Shukran. Kwa majina naitwa Shabani Idi Tesua, ni mdogo wa marehemu Ramadhani Idi Tesua ambaye kimsingi nimekuwepo naye kwa takriban miaka kadha. Baada ya kumaliza shule ya msingi pia nilikuwa naye hapa Ubungo kama mdogo wake na nikisoma nikiwa kwa mzee, lakini naye akiwa msimamizi wangu wa karibu. Alikuwa ni kiongozi wangu mzuri wa kunifundisha nini cha kufanya na kunionya na kunielekeza. Hata hapa nilipo leo upo mchango wake mkubwa sana wa kunifanya mimi niwe hivi nilivyo. Kwa kwangu nimempoteza kaka, lakini kaka kama baba. Ni kaka kama baba. Na naiona pia dhima ambayo ipo kwangu dhidi ya kwake na familia yake pia, kutokana na mchango wake aliofanya juu yangu.
Taarifa za msiba umezipokeaje kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ni jana asubuhi tarehe 18 ambapo nilipata simu kutoka kwa kaka yetu Arusha kwamba hatunaye tena Bwana Ramadhani Tesua, na nikapewa jukumu la kuwataarifu wenzangu, ambapo nilifanya vyema. Hatimaye tukaja kushiriki na kuandaa utaratibu mzima ambao leo umekamilika wa kumstiri ndugu yetu majira ya saa 7 baada ya swala dhuhuri. Na kipekee tulipokea kwa mshtuko mkubwa sana, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu ametupa nguvu, ametujalia, tumeweza kumstiri kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameelekeza na mtume wake namna gani ambavyo tunapaswa kufanya na inapotokea jambo kama hilo. Hata hivyo, tuwashukuru pia wenzetu walioendelea kutoa taarifa kwa watu wengine. Tusingeweza sisi kama familia kuwataarifu watu wote. Wapo watu ambao wakafanya nao kazi kwa maeneo tofauti, wapo watu ambao wamesoma naye, tusingeweza kuwafahamu wala kuwapa taarifa. Lakini tuwashukuru ndugu wote na marafiki wote walioshiriki kutoa taarifa zilizofanikisha watu wengi kushiriki katika kumstiri kaka yetu Ramadhani Idi Tesua.
Labda ni kitu gani cha kipekee ambacho unahisi kwako kama mzazi, mlezi, kaka hakitoweza kutoka katika nafsi yako?
Yapo mengi mengi ambayo kimsingi kwangu ni kama dira na mwongozo, hayawezi kutoka. Kubwa ni namna ambavyo unaweza ukalipokea jambo na ukalidigest na ukalifanyia maamuzi. Na kubwa zaidi ni kusimamia kile ambacho ni sahihi na unakiamini. Hiyo spiriti alikuwa nayo bila kujali wangapi watapenda au wangapi watachukia, lakini spirit hiyo alikuwa nayo. Kwangu mimi hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo imenisaidia na nitaendelea kuitumia bila kujali namna gani. Na naomba pia wanafamilia wengine kuitumia. Unaweza ukamridhisha mtu lakini ukamkera, ukamuudhi Mwenyezi Mungu. Hatupaswi kufanya kama hivyo. Tumridhishe Mwenyezi Mungu hata kama binadamu wenzetu watakuwa wametuchukia. Hayo ndio nafikiri kwangu nitakuwa ni kama jambo ambalo la kulishika sana.